Siku ya furaha kwangu mimi na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, siku ya furaha ya kumwaga binti yetu Sylvia ambaye alishinda mashindano ya ulimbwende hapa Tanzania ya Miss Tanzania, na sasa anakwenda Uingereza jijini London kushindanishwa na warembo wengine 130 ili tumpate Miss World.
30.
Zamani ulimbwende tuliuchukulia kwa hisia tofauti tofauti, pengine uhuni au hapana, ni sehemu ya sanaa, na kama alivyosema mtendaji mkuu wa The Look, sasa hivi haya mashindano mwelekeo wake zaidi ni uzuri na malengo yake. Mwelekeo wako wewe mwenye uzuri ni upi katika kufaidisha jamii. Ndio maana unaona hapa washindi wote wa Miss World wana kitu cha kufanya kusaidia jamii, na mimi nimefurahi sana. Ilibidi nikimbie kutoka Dodoma bungeni nilipopata habari ya kwamba Miss World amekuja, ilibidi lazima sisi tuwepo kwa ajili ya kumsaidia Sylvia, wajue kwamba na sisi tunajua kupokea watu. Na haya mambo bwana, mkikaribisha watu pia wanaangalia vizuri kidogo, kwa sababu nchi 130 na kitu ni nyingi, kuweza kuhesabu, ni warembo wengi wale, kuweza kuwapata wachache wachache mpaka wanakuwa ngapi mwishoni? 10 sio watano mwishoni.
Watano alafu mmoja
Malizia tu kwa kusema tunakutakia kila la heri, kaiwakilishe Tanzania, na usisahau kila wakati kuwakumbusha kwamba tuna lugha yetu ya taifa inaitwa Kiswahili. Na sio hivyo tu, lugha hii ya taifa Kiswahili sio kwa Tanzania tu, sasa hivi ni lugha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni lugha ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, lakini vile vile ni lugha rasmi kabisa ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo hii ndio lugha pekee ya bara la Afrika. Wasisahau hicho, na kwamba sasa unavyoongea Kiingereza wewe una ziada tu. Na ni ziada wao, ila ipiga tu Kiingereza kule, lakini kuwaambia tu kwamba kuna Kiswahili, wafundishe fundishe maneno kama jambo nini, vitu kama hivyo, tutafika mbali sana. Mungu akubariki, kila la heri. Watanzania tunakuombea, na mimi niombe kupitia wanahabari mlioko hapa, Basila atatueleza jinsi gani ya kuvote, jinsi gani ya kumpigia. Jamani, naombeni, tunapenda mno mitandao wa Tanzania, lakini mitandao tuitumie with a purpose, sio kutukanana tu. Maana kwa kweli yani 90% ya vijana wa Tanzania kuishia kwenye mitandao ni kutukana tu. Yote inaonyesha jinsi ambavyo kiwango chetu cha uelewa ni kidogo sana. Hivi vitu ni vya maendeleo kwa wengine. Sasa badala punguza haya maneno ya kijingajinga, hebu jaribuni kumpigia kampeni mwakilishi wetu. Hizi kura tunazotoa kwenye mitandao zinahesabika sana. Ni za constitute kiasi gani hizo? Eti Basila, zinachangia kiasi gani hizi kura tunazopiga kwenye
be
Top 30.
Ala? Kumbe yani zinachangia kiasi gani
yani kwa actually ndio mashindano yenyewe, kwa sababu usipompigia kura hafiki kwenye top 30.
kura?
Wale top 30 ndio wataanza kuangaliwa sasa kwamba wanajajiwa vipi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumwezesha yeye afike kwenye top 30. Kura zisipokuwa za kutosha, hata akiwa na project nzuri na uzuri kama malaika hawezi na yes, na wameweka utaratibu huo kwa sababu hichi ni kitu cha kidunia na kimataifa, kwamba kinachoshindanishwa actually sio tu uzuri tu, kwa sababu uzuri wote wanao ule uzuri, lakini ni nchi Tanzania ndio inaenda kushindana.
Hata we yukoje hafiki kuwa chini ndani ya 30. Ndio cha ziada ni kipi?
Basi sisi tuna population kubwa, tunatumia mitandao kila siku, bando ni kura yako tu, ili huyu anafika katika top 30, ili sasa aweze kwenda na kuendelea na mashindano mengine na process nyingine ya mashindano.
Unaona? Kwa hiyo mashindano tumeyabeba sisi wenyewe wa Tanzania, yako mikononi mwetu, tuchezee chezee kama kawaida tu.
Sisi wenyewe
Maana sisi mizaha tu, mizaha tumewekea mbele sana. Tupunguze mizaha. Hebu safari hii tumpe kura huyu binti wetu sisi wenyewe. Wakenya wanafanya kwa upande wa kwao, Waganda wanafanya kwa upande wa kwao, Wazambia na wengine wote. Sisi milioni 56 wa Tanzania tunashindwa jamani, hata nusu yetu tu kusema la Sylvia jamani, kana stahili karembo ketu kupata Miss World. Bila hivyo tutakosa kura. Charity begins at home, ni sisi wa kuanzia, ndio wenzetu watamuona kwamba ni wa maana. Ndio kwenye ya wale katika 30, top 30 lazima umekubalika kiasi fulani.
top 30
Naomba nitumie naniliu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Aliniambia niende kifua mbele kwamba Naenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya dunia. Kwa hiyo naomba yani Watanzania na sisi tukae kifua mbele, kwa sababu ni kitu cha kujidai. Kati ya mataifa yote duniani, mataifa 130 ndio yanayoenda na Tanzania ikiwemo, ambayo balozi anapatikana anaenda kutangaza Tanzania kiupande mmoja au mwingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri na sio kusindikiza, bali ni ushindi tayari. Mpaka hapa sisi ni washindi, tutiane moyo, kupiga kura tupige kura kwa pamoja na pia tuoneshe uzalendo. Hicho ndio kitu juu ya awali ya yote. Niseme asante kwa kunisikiliza, kwa kuchukua muda wenu kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.